Don't touch me, please.
Yaani unanichefua wewe mwanaume. Na umekaa maisha ya watu.
Yaani humu ndani mimi sijazaa, nakuja tu naletewa mitoto.
Nishakuelewa. Ila weka
Unamwacha huyo. Una akili kweli?
We usiniguse, yani kosa kunishika. Sawa? Hivi huyu mtoto unahisi na unataka nani akulelee huyu mtoto? Tangia sasa hivi mtoto mpaka umri umefika hujui mtoto anavaa nini, anakula nini, analala vipi, hujali. Kwa sababu wewe mwanamke, si ndio? Kwa sababu wewe mwanamke.
Hapana. Mke wangu, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ah, mambo ni kukaa chini tuyaweke sawa.
Eh, mambo ya kukaa chini uyaweke sawa, si ndio? Jofu, njoo hapa.
Eh?
Simama hapo kwa babako. Wewe. Yaani ungetaka hayo yote ungekuwa unahudumia huyu mtoto, sawa? Wakati tunamzaa huyu mtoto tulikubaliana vipi? Kwamba tutashirikiana kumlea. Kila kitu utamhudumia. Lakini sasa hivi tangia upo na wewe mwanamke wako, hujali kabisa kuhusu mtoto. Basi peleka kwenye vituo vya yatima mtoto. Nimechoka. Huyo mguu, unaona huyo mtoto? Mguu wako, mguu wake, mpaka kwako.
Ah, mke wangu.
Cha msingi, beba mwanao naweka test kulea kama ni rahisi. Mtoto mpaka kafikia umri huu hujui kabisa anavaa nini, yani hujali. Kachukue na wewe ukae naye.
Mke wangu, naona unafanya usafi.
Eh, ndo majukumu yangu. Vipi ugeni?
Huyu ni kijana wangu. Ni mwanangu. Ni kijana wangu.
Yaani kijana wako kivipi? Yaani sijakuelewa kijana wako kivipi?
Yaani ni mke wangu, naomba niende kazini. Alafu kama mambo mengine mwanangu kivipi nitaongea na wewe baadaye nikirudi. Sawa? Naomba kuanzia sasa umlee kama mwanangu.
Kwa hiyo umekiona hiki kituo cha watoto yatima?
Hapana mke wangu, naomba mlee kama mwanao kuanzia sasa hivi na kuanzia siku zingine zote za maisha yako. Kuhusu swala la mambo mengine kumfahamu zaidi tutaongea nikirudi, sawa?
Hivi mtoto, mtu mzima kabisa anaonekana mtoto.
Please mke wangu, naomba. Sawa. Msalimie mama.
Shikamoo. Sina hata haja na shikamoo yake.
Mke wangu, hebu naomba nielewe. Niende kazini, alafu nikitoka kazini utaweza kumuelewa zaidi ni kwa nini yuko hapa. Basi, full stop. Mlee kama mwanao, please. Sawa eh? Mkaribishe ndani basi mtoto. Fina, mkaribishe ndani mtoto basi.
Hebu pita ndani na wewe.
Basi mke wangu basi.
We mtoto. Wewe una matatizo ya kusikia au unapopiga makelele unisikia au? Kwa hiyo wewe na huyo baba yako sijui binamu yako mmeona hapa kituo cha watoto yatima cha kulelea. Mmekusanyika huko mmekuja. Sasa nakwambia hapa mwanzo mwisho kazi. Umo ndani kuna ndoo kachote maji, ukitoka hapo jiko hilo hapo unaenda kupika. Umesikia? Humu ndani kazi ndo kula. Umesikia? Kula kwanza, kazi baadaye. Sawa? Sasa kufanya kazi humu ndani ndo kunatakiwa. Wewe umetoka huko hamna maisha laini, hamna maisha mseto. Mimi sio mama yako. Upo. Nenda humo ndani kachukue ndoo sasa hivi uende kisimani. Sitaki kukuona. Mnakuja kuja tu kuingilia majumba ya watu. Hamjui tumetafutaje? Yaani humu ndani utafanya usafi wa kila aina nakwambia. Hapo ukimaliza, hey. Yaani hapa picha ndo kwanza linaanza. Uchanganye. Eti mtoto wa kambo. Hapo kazi moja, uvioshe hivyo vyombo viishe. Yaani hapo chapu kwa haraka, dakika robo nataka viishe. Kwa hivyo Unaosha mwaka mzima au? Yaani vyombo vichache hivyo mpaka sasa hivi bado unaviosha. Hebu oshaje hivyo vyombo kwanza. Sasa bakuli hiyo ivunje. Hey! Hey, utaniambia vizuri. Yaani humu ndani mimi sijazaa nakuja tu naletewa mitoto. Ha! Kwa shida gani? Hapa mtoto wa kambo mfanyakazi kama wafanyakazi wengine. Tena nimpata kamseleleko. Yaani hapo umalize haraka haraka ukachukue zile nguo ndani uje uzifue hapo. Yaani nataka yaani ufanye vitu haraka haraka kwa yaani unaona changamsha mikono basi. Yaani sasa hivi hapa mitandao ndio itakuwa. Hapa full kujisnap.
Fina. Yaani mke wangu hata sekunde moja haijapita, siku haijapita, masaa 24 haijapita, tayari ushapata mfanyakazi, tayari ushapata yani ndondocha. Mbaya zaidi unanitukana mpaka mimi mume wako. Nimekwambia mke wangu, naenda kazini, narudi, tuyaongee vizuri. Sasa hivi sijarudi, unaanza kumtesa mtoto watu, unamvulisha kisa TikTok. Mke wangu, kabla hujafa hujaumbika, huwezi kujua kwa nini uko hapa. Halafu mbaya zaidi unashindwa kujiuliza, kina Tambalalele, kina Shakila wanawalea watu hawawajui, wanawasaidia watu hawawajui, lakini wewe unashindwa kumsaidia mtu ambaye nishakwambia ni damu ya mume wako. Kweli? Je, unafurahi awe yatima? Nishakwambia mke wangu, huyu ni mwanangu. Ungekaa chini na kujiuliza kwa nini unanichanganya, nikupe nini? Sawa, nishakuelewa, ila weka safi. Embo. Mimi ndo Kapipi Kike Mishuzi episode. Hakuna mtu mwenye akili timamu ambaye hawezi kuelewa kitu ambacho anaelewa, naeleweshwa. Nikwambie mara ngapi? Nikuelezee mara ngapi? Niandike ubaoni, niandike kwenye ukuta, mabarabarani, niende kwa mjumbe, nikwambie kama ninaishi na mwanangu. Fina, naomba nielewe. Naomba unisikilize na ufungue ubongo wako kabisa upate kunielewa. Nimekuletea mtoto hapa. Nikakwambia huyu ni mwanangu wa damu yangu, lakini imekuwa kama wimbo wa taifa. Umepata mfanyakazi, umepata muosha vyombo, uko TikTok, Instagram, Facebook, YouTube unacheka tu, mtoto anahangaika. Tambua ni damu yangu, mke wangu.
Hamna, yani mume wangu tungeongea kwanza.
Ungetaka mfanyakazi ungeniambia, ningekutafutia house girl gero.
Yaani basi tukae chini yani tuongee yani. Yaani tunaweza tukamaliza.
Yaani unahisi unaweza kuongea nini nikakuelewa? Yaani kitu ambacho ni kigeni ambacho sijawahi kuambia na wabaki kuja kuniambia. Ni kipi kigeni? Nisikilize. Huu ni mwisho wa kwangu mimi na wewe. No! Sina maamuzi mengine tofauti na kuachana na wewe.
Yaani mume wangu tungeongea yani.
We, don't touch me please. Naomba nisikilize. Fina, Fina. Nisije nikakuacha kwa makofi na kuacha kwa talaka. Okay, sign hapa. Sign hapa pumbavu wewe. Sign.
Ewa.
Yaani nakwambia, yani hapa napokuambia, yani kanifukuza, yani kanikimbiza, yani kanipa na talaka hizi tatu.
Sogea. Nini? Taraka ngapi?
Tatu.
Hizo zingine unapeleka wapi?
Ndio umuulize mwenyewe.
Hebu shika, shika, shika. Yaani dogo huyu kama akili yani. Yaani Mungu kamuona, kampa toto jeupe. Toto una upele wewe. Rangi ya mtume hii. Alafu anahangaika tu anahangaika. Yule demu mseme achana naye. Haelewi. Leo sasa. Ngoja nimuoneshe show. Oe. Oe. Vipi?
Kaka, shikamoo.
Mimi sina shida na salamu yako kabisa. Kama ningekuwa na shida na salamu yako, ningekuja hapa kiustaarabu. Au sio bana? Hivi kapipi, una akili kweli? Una akili? Hebu nichekele toto. Lelevo unaona jamaa. Toto jeupe, pua pua. Unamwacha huyu. Una akili kweli wewe? Eh bwana, shemeji. Ndio maana wale wanaoimbaga muziki. Utasema ni wewe, lakini kumbe wale wana akili. Liliimba hivi. Una roto, lina menyama, sijui nini na nini, utuachie mwenyewe. Una akili wewe. Una akili kweli? Wewe una akili wewe? Opresi kabisa wewe.
Kaka, sikiliza. Mimi nakuheshimu. Ninakuheshimu.
Nani?
Naomba unisikilize. Mimi nakuheshimu.
Wapi?
Nakuheshimu. Tusije tukavunjiana heshima ukajikuta tayari tumekoseana ndugu kwa ndugu. Huyu kwa maamuzi ninayochukua mimi kama mimi sikutaka ushauri wa mama mdogo, wa baba mdogo, wa baba, wa shangazi, wa ukoo, ndio maana nikaamua kumacha kama nilivyompenda mwenyewe.
Uma uma. Uma uma. Kama wewe huyo mwanamke au vipi bana? Wakati unamuoa sisi hapa hatukushurika na chochote, hatukufanya chochote. Huyo mwanamke ungemwacha hivyo hivyo kimya kimya. Lakini kama sisi tulikaa vikao vya kamati, tukatoa hela ya michango, tukagharamia harusi, yaani kabla ya kumwacha huyu ulikuwa uitishe kikao do. Hii ni ngoroo unaitimua tu ile kama ina baba wala mama hii. Eh? Eh bana, unacha mambo ya ajabu wewe. Eh bana dogo, sasa sarau, umemwona? Umemwona? So umemwona?
Sasa mimi nitaenda wapi?
Wapi?
Sasa shemeji siongee naye.
Umeachwa. Yaani hapo umeachwa mazima. Dogo amebwaga manyanga.
Sasa shemeji tunafanyaje?
Tunafanyaje kitu gani? Wewe nisikilize bana. Wewe mwenyewe sio kama ni mbaya. Wewe ni mzuri. Kila sehemu ukikaa unalipa.
Sasa shemeji mimi nimeshaachwa.
Usijali, kakuacha dogo, mimi nipo. Una wasiwasi gani? Eh? Hapa tuongee kiserikali. Mimi nikuoe, ukakae ndani, uwe mama mjengo.
Mama, habari?
Nzuri, ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba za siku.
Nzuri. Mama, naweza nikaongea na wewe?
Sasa hivi? Haya, karibu. Mwanangu, mbona uko tofauti, sio kama nilivyokuzoea vipi?
Mama, mimi nina shida.
Shida gani?
Na shida hii kasababisha mwanao.
Kasababisha nini mwanangu jamani?
Yaani mwanao
Mke wangu, naona unafanya usafi.
Ndo majukumu yangu. Vipi ugeni?
Huyu ni kijana wangu. Ni mwanangu. Ni kijana wangu.
Yaani kijana wako kivipi? Yaani sijakuelewa kijana wako kivipi?
Yaani ni mke wangu, naomba niende kazini. Alafu ama mambo mengine mwanangu kivipi nitaongea na wewe baadaye nikirudi. Sawa? Naomba kuanzia sasa umlee kama mwanangu.
Kwa hiyo umekiona hiki kituo cha watoto yatima?
Hapana, Naomba mlee kama mwanao kuanzia sasa hivi na kuanzia siku zingine zote za maisha yako. Kuhusu mambo mengine kumfahamu zaidi tutaongea nikirudi, sawa?
Baada ya pale yule mtoto sijui kamwambia nini baba yake. Akaanza kunichukia, anasema sijui mimi namfanyisha kazi, akanifukuza.
Unahisi unaweza kuongea nini nikakuelewa? Yaani kitu ambacho ni kigeni ambacho sijawahi kuambia na wabaki kuja kuniambia. Ni kipi kigeni? Nisikilize. Huu ni mwisho wa kwangu mimi na wewe. No! Sina maamuzi mengine tofauti na kuachana na wewe. We, don't touch me please. Naomba nisikilize. Fina, Fina. Nisije nakuacha kwa makofi na kuacha kwa talaka.
Baada ya kunifukuza mimi nikaenda kwa kaka yake.
Sogea. Oh. Eva.
Yaani nakukwambia, yani hapa nakukwambia, yani kanifukuza, yani kanikimbiza, yani kanipa na talaka hizi tatu.
Sogea. Nini? Talaka ngapi?
Tatu.
Hizo zingine unapeleka wapi?
Ndio umuulize mwenyewe.
Hebu shika, shika, shika. Yaani dogo huyu kama akili yani. Yaani Mungu kamuona, kampa toto jeupe. Toto una upele wewe. Rangi ya mtume hii. Alafu anahangaika tu yule demu sasa achana naye. Haelewi. Leo sasa. Ngoja nimuoneshe show. Oe. Oe. Vipi?
Kaka, shikamoo.
Mimi sina shida na salamu yako kabisa. Kama ningekuwa na shida na salamu yako, ningekuja hapa kiustaarabu. Au sio bana? Hivi kapipi, una akili kweli? Una akili? Hebu nichekeni toto. Lelevo naona jamaa. Toto jeupe, pua pua. Unamwacha huyu. Una akili kweli wewe? Eh bwana, shemeji. Ndio maana wale wanaoimbaga muziki. Utasema ni wewe, lakini kumbe wale wana akili. Liliimba hivi. Una roto lina menyama sijui nini na nini, utuachie mwenyewe. Una akili wewe. Una akili kweli? Wewe una akili wewe? Hopeless kabisa wewe.
Kaka, sikiliza. Mimi nakuheshimu. Ninakuheshimu.
Nani?
Naomba unisikilize. Mimi nakuheshimu.
Wapi?
Nakuheshimu. Tusije tukavunjiana heshima ukajikuta tayari tumekoseana ndugu kwa ndugu. Huyu kwa maamuzi ninayochukua mimi kama mimi, sikutaka ushauri wa mama mdogo, wa baba mdogo, wa baba, wa shangazi, wa ukoo, ndio maana nikaamua kumacha kama nilivyompenda mwenyewe.
Uma uma. Uma uma. Kama wewe huyo mwanamke au vipi bana? Wakati unamuoa sisi hapa hatukushughulika na chochote, hatukufanya chochote. Huyo mwanamke ungemwacha hivyo hivyo kimya kimya. Lakini kama sisi tulikaa vikao vya kamati, tukatoa hela ya michango, tukagharamia harusi, yaani kabla ya kumwacha huyu ulikuwa uitishe kikao do. Hii ni ngoroo unaitimua tu ile kama ina baba wala mama hii. Eh? Eh bana, unacha mambo ya ajabu wewe. Eh bana dogo, sasa sarau, umemwona? Umemwona? So umemwona?
Sasa mimi nitaenda wapi?
Wapi?
Sasa shemeji siongee naye.
Umeachwa. Yaani hapo umeachwa mazima. Dogo amebwaga manyanga.
Sasa shemeji tunafanyaje?
Tunafanyaje kitu gani? Wewe nisikilize bana. Wewe mwenyewe sio kama ni mbaya. Wewe ni mzuri. Kila sehemu ukikaa unalipa.
Sasa shemeji mimi nimeshaachwa.
Usijali, kakuacha dogo, mimi nipo. Una wasiwasi gani? Eh? Hapa tuongee kiserikali.
Akanichukua akanihifadhi kwa sababu Mungu alikuwa hata hataki hata kunisikia. Ila sasa manyanyaso ya kakake ndiye yamezidi. Mimi natamani sasa hivi nirudi kwa mume wangu.
Mama mkwe nisaidie. Mama mkwe, naomba niombe msamaha nirudi kwa mwanao.
Mwanangu, tangu lini kwani hii imejitokeza? Tangu lini? Da, mwanangu, mbona umenikosea sana? Namba yangu ya simu huna. Hata kama kuna umbali wa kiasi gani, ungenipigia simu basi mama ukanieleza hayo. Sasa leo mwanangu yameshaharibika, unakuja. Unafikiri tutafanyaje hapo?
Mama tafadhali naomba unisaidie.
Mimi hata sielewi kwa sababu namfahamu mwanangu jinsi alivyo. Mwanangu ni mkali kwa mambo hayo. Sasa tutamwanzia wapi mama? Mpaka nianze kumueleza hilo swala. Unafikiri atatuelewa kweli? Kwa nini ulikaa kimya siku zote hizo? Leo ndo unaona yamekufikia shingoni mwanangu. Unakuja, nitakusaidia vipi mama? Halafu nasikia una ujauzito. Sasa mwanangu, huo ujauzito ni wa nani? Ujauzito huu ni wa kaka mtu au ni wa mdogo mtu? Sielewi sasa hapo nifanyeje mwanangu? Huo ujauzito ni wa nani?
Mimi mwenyewe sijui.
Sasa mwanangu, kama wewe uliobeba huo ujauzito unasema hujui, afu watu wote hao umewachukua wewe wanangu wote. Sasa mwanangu, mimi nitakusaidia vipi? Afu akatokea yeye akauliza mbele yangu na wewe huko. Sasa huo ujauzito wa nani? Utamjibu nini?
Ndio maana nimekuja kwako. Najua mwanao yule atakuelewa, atafanya chochote. Ila mimi naomba nirudi kwa mume wangu.
Kwa kitu ulichokifanya usirudie tena. Na hata hivi naongea babako ndani asisikie huko. Umesikia? Kwa hiyo hili swali lisijirudie tena hapa nyumbani na sehemu nyingine yoyote. Mimi nimekusikia na nitakuja kumwambia na yeye ataelewa tu. Hii ni bahati mbaya imetokea. Ila siku nyingine tena usirudie swala kama hili, ni baya sana.
Sawa mama, ila mimi naomba tu unisaidie.
Usijali mwanangu, yamekwisha.
Yaani ungetaka hayo yote ungekuwa unahudumia huyu mtoto, sawa? Wakati tunamzaa huyu mtoto tulikubaliana vipi? Kwamba tutashirikiana kumlea. Kila kitu utamhudumia. Lakini sasa hivi tangia upo na wewe mwanamke wako, hujali kabisa kuhusu mtoto. Basi peleka kwenye vituo vya yatima mtoto. Nimechoka. Huyo mguu unaona huyo mtoto?
Kwa hivyo vyombo unaosha mwaka mzima au? Yaani vyombo vichache hivyo mpaka sasa hivi bado unaviosha. Hebu oshaje hivyo vyombo bwana. Sasa bakuli hiyo ivunje. Hey! Hey, utaniambia vizuri. Yaani humu ndani mimi sijazaa nakuja tu naletewa mitoto. Ha! Kwa shida gani?
Mke wangu. Mke wangu. Sasa hizi mke wangu.
Meseji. Itakuwa hela. Ah. Matapeli hao. Eti namba ya siri. Namba ya siri. Wewe namba ya siri siri yangu.
Baba.
Mwanangu.
Baba, shikamoo.
Kapipi.
Baba, mimi ndimi Mishuzi episode.
Vipi?
Safi babangu.
Umenawili, umependeza.
Baba,
yaani umekuwa gentleman, namna hiyo. Unaona?
Maisha kidogo. Sasa baba, samahani bwana. Mimi mgeni wako.
Wewe.
Ehe, ila nitaomba usimame kidogo, kuna jambo nataka nikushirikishe baba.
Unajua ukitaja swala la ugeni, ugeni mkubwa. Afu wageni unajua wanakuja na chochote.
Basi baba, basi. Yeye wazee bwana. Amchelee kuomba mazingira maokoto mnasemaga.
Kweli? Anaambie ndugu yangu, familia yangu.
Baba, samahani. Nimekuja na ombi mzee wangu. Kapipi Mishuzi episode nimeachika.
We. Kapipi umeachika?
Baba.
Umeachika hivi hivi?
Baba, si kusema kwamba nimeachika kwamba nataka. Mke wangu nimempa talaka.
Unajua swala zito mpaka mnafikia hatua ya kupeana talaka. Imekuwaje mpaka mkapeana talaka?
Baba, mzee wangu, nisikilize. Mimi nimekufuata wewe kwa sababu najua wewe Kuna vitu vinaweza vikapatikana ndani ya uzee wako.
Kweli?
Naomba neno unisaidie neno.
Neno lipi hilo?
Mke wangu wa kwanza nimekaa naye. Kwa bahati ya Mwenyezi Mungu akanijalia kupata mtoto. Lakini mke yule alikuwa malaya, muhuni, anakesha baa. Wahuni wote wakawa wanamjua yeye. Lakini kwa bahati nzuri na bahati mbaya nikapata mke wa pili.
Umevumilia? Ndio.
Sasa huyo baba ni shida kupita maelezo. Baba silali ndani, naosha vyombo, napika. Sasa baba, nilikuwa naomba kitu kimoja, kaniombee msamaha kwa yule mwanamke wa kwanza. Mimi nirudi kama ni umalaya basi nitavumilia kuliko haya mateso ninayokutana nayo.
Wanasema kijana una moyo. Una moyo wa plastiki, sio wa barafu, sio ila wewe. Sikiliza. Yaani ule ulomwacha yule, unataka umrudie tena yule malaya.
Baba naomba, kwa sababu ninachokutana nacho ni zaidi ya malaya.
Kwa unataka nikaombe vipi la mda nielekeze, naweza nikakusaidia. Nipe information vizuri nijue.
Yaani baba, nachokitaka kama nilikosea kumwacha anisamehe, mtoto aje tulee mtoto. Mtoto anateseka.
Kweli kweli. Kweli baba una akili, mtu mzima ndo anakuwa hivyo. Kuvumilia. Unajua wanawake wanasumbua, au sio?
Ndio baba, ndio.
Wewe umevumilia ujue mpaka sasa hivi nakuona mvumilivu, yani kama una moyo una moyo. Sasa hilo langu limeisha.
Ndio baba.
Mimi utanielekeza nyumbani kwao, nitaenda kumfuata kwa hekima.
Baba nashukuru sana.
Umenielewa kijana wangu?
Ndio.
Wala usijali.
Ndio.
Sawa.
Itakuwa ni nini sasa hivi, kwa sababu kama ni nini, kama ni kuweza kujua kama siku hiyo yuko nyumbani ili niweze kukujulisha au yupo.
Hao yupo. Sasa sikiliza, niache leo nipange mashairi.
Mashairi.
Si unajua lazima tupange mashairi. Tunaingiaje?
Sawa baba.
Unajua tena?
Sawa.
Mwanangu Kapipi, usijali kijana wangu.
Baba. Kesho nakupitia.
Au sio?
Ndio baba.
Mapema.
Sawa.
Haya basi.
Baba, nilikuwepo.
Bwana. Hivi mwanamke umemfumania kila siku watu wanaweka tu. Wanaweka tu. Afu atakuwa mrudie tena. Huyu atakuwa mwenda azimu huyu. Ngoja nijaribu kwanza. Hivi staili gani hizi za maisha? Mjukuu wangu Kase. Kase mama.
Abe babu.
Unafanya mazingira ya kutoa dongo au sio?
Ndio babu.
Hii mjukuu wangu fanya mazingira uje ongezee hela nyingine ya unga au sio?
Hata sijali babu.
Haya mjukuu wangu njoo chukue. Hii.
Sawa babu.
Haya mjukuu wangu.
Ah.
Ongezea mama hii hapa unga. Mimi naenda kuchukua samaki na ndimu.
Sawa babu, basi usikawie.
Haya mjukuu wangu. Pika dongo mama eh.
Yaani hata usijali babu.
Lakini kizo kisha unaenda nyumbani, sawa?
Sawa, yaani babu uko free.
Hii maki nakuonaona. Mjukuu wangu umefanana na mwanangu.
Ah, babu na wewe.
Haya mama.
Ah.
Hii miujiza au? Samani za saizi. Za saizi mrembo. Yaani nahisi kama malaika akatoka kwenye paa pale. Bwana wewe umeumbika mzuri. Sasa sikiliza mama. Mimi naitwa Hamisi Gaga wa Mabonye. Kwanza good morning. Good morning na Kiingereza kazi. Unajua mimi nilisoma zamani. Sema nini? Mimi nakupa saluti. Unaelekea wapi mama?
Ama kweli wazee nao na wazee na nyie mmo. Yaani unasimama unaniimbisha binti yako. Mimi si ni binti yako kabisa jamani. Yaani unaweza kabisa kunipromishia mistari mtoto wako binti yako. Lakini okay, so case. Hata hivyo ni muda mwafaka. Mimi mwenyewe niko single. Je, utaniweza?
Mimi nakuweza.
Utaniweza?
Hii niko vizuri.
Sote ufike ghetto nifie. Za nani aliyefia ghetto?
Nani?
Utamjua tu.
Sikiliza.
Si wanasema kuna kitu cha mkongo.
Basi twende tutajua mbele.
Au sio eh? Hizo nywele. Oya. Ah, ndugu yangu Kapipi. Hata hivyo umekuja. Kapipi ndugu yangu, umewahi, umekuja wakati mwafaka. Ndugu yako nilikuwa natafuta mke long time. Umeona? Hasa huyu hapa ndio shemeji yako huyu. Hii, yani umekuja wakati mwafaka.
Kapipi.
Ha. Hi hi.
Tangia umeondoka na mwanangu, sijawahi kupata taarifa ya aina yoyote. Hujawahi kunipigia simu. Hujawahi kunipa taarifa yoyote kuhusu mwanangu. Mwanangu kwanza anaendeleaje? Tuanzie hapo kwanza. Maana tangia siku ile umemchukua, hujawahi kuja kwangu, hujawahi kunipa simu niongee naye. Yaani sijui taratibu yoyote kuhusu mwanangu na sijui kama anaishi kwa heri au ana magumu. Nipe taarifa kuhusu mwanangu ndio nitakusikiliza kwa mambo mengine unayotaka nikusikilize wewe.
Mke wangu.
Hi. Ha. Oya vipi, mbona sielewi unapiga magoti Kapipi?
Baba, yule mwanamke ambaye nikwambia kaniombee msamaha ndio huyu.
Ah, lengo lenu ni moja, si ndio? Au unafikiri ukinitumia mimi wazee nitakusikiliza sana?
Mke wangu, naomba msamaha.
Hakuna mtu aliyenipeleka leba, nilienda mwenyewe kwa uchungu wangu. Nilipigwa mafimbo na manesi, sawa? Ninachokihitaji kujua kwako, nataka kujua mwanangu ni mzima au la hasha.
Kwani mama vipi mama?
Kelele we mzee, nakuheshimu we mzee.
Mama sikiliza.
Tena nakuheshimu, sawa? Naomba nisikilize. Siongei na wewe, naongea na kuku mfuga kuku.
Baba sikiliza. Basi endelea.
Unamjua huyu?
Mama samani, hatujuani.
Nataka kujua usalama wa mwanangu, sitaji kitu kingine.
Mke wangu, mimi nilikosea. Naomba cha kwanza kabisa nipe nafasi ya kuelewana na wewe, kusikilizana na wewe.
Ngoja, ngoja tupige magoti yote. Tunaombe msa.
Hivi wewe mzee, nikuulize kitu. Familia yako umeshindwa kujihudumia, unahudumia kusikiliza maneno ya umbea ya watu wengi. Wewe mbona ndoa yako imekushinda? Kuna mtu anaingilia ndoa yako?
We.
Mke wangu, fine.
Sikiliza. Nakupa option ya kwanza na ya mwisho, sawa?
Tusamehe.
Yaani ukiona sura yangu hii, niangalie vizuri. Hii sura yangu, naomba uje na majibu haya.
Ya hii.
Kuniletea mwanangu au nijue mwanangu anaishi mazingira gani. Finish. Na wewe kuanzia hivi sasa hivi naongea.
Na mimi je? Na mimi je?
Hiyo pua yako, hiyo pua yako ikikutana sura yangu nakata.
Oya, Kapipi, ndugu yangu ule CD 700 mziki mnene hatuuwezi. Ule hatuuwezi ule mziki ujipange. Sikiza ndugu yangu, pole, vumilia. Ndio maisha hayo. Simama kwanza, simama, simama ndugu yangu, usilie. Simama ni. Pole ndugu yangu, ndo ukubwa. Mimi mwenyewe nilikuwa nateseka, tuondoke.
Odi.
Eleza shida zako.
Mke wangu, naomba nafasi ya kunisikiliza.
Hivi wewe mwanaume nikwambie mara ngapi? Nilikwambia kuonana sura yangu, kuiona hii sura yangu. Uje na majibu haya. Okay, umekuja na jibu gani?
Mke wangu, naomba ungenisikiliza.
Achana kukusikiliza, nataka kujua umekuja na muda gani? Mimi sina muda wa kukusikiliza wewe, sawa? Nachokutaka kujua mwanangu yuko wapi? Si unanielewa Kapipi?
Mke wangu, Violet, naomba nipe nafasi. No, please.
Hivi mwanaume hivi unanitaka nini lakini? Hivi Kapipi nakuzua unanitaka nini?
Hapana, naomba nafasi ya kunisikiliza.
Unataka roho yangu au unataka nini? Nimeshakwambia mara ngapi kwamba sitaki, nataka kujua mtoto wangu yuko wapi. Hakuna mtu alinisaidia kwenda leba hata siku moja. Wewe kama mwanangu umempoteza huko niambie ukweli. Hapo nilikuwa naongea unanichefua. Yaani unanichefua wewe mwanaume. Mimi nakwambia unanichefua kabisa. Namtaka mwanangu. Na ukiwa unakuja hapa kuniomba thamani zako, muombe mamako na babako na sio mimi. Na umekaa mjinga ambacho kijui. Hakuna mtu aliyenisaidia kwenda leba. Nilienda mwenyewe na uchungu wangu na kema, sawa?
Hala hala.
Ngoja nicheke kwanza.
Babu, unacheka nini?
Vipi?
Unacheka.
Mbona umeloa au umelibwanda? Umelibwanda nini?
Baba.
Hii shida nini? Mbona umeloa niambie? Mvua inanyesha huko ulipotoka au?
Baba, ndoa ile
Ndoa.
naitumikia yule mwanamke CD 700.
Yule CD 700.
Ehe, moyo mashine.
Moyo mashine. Ndio namjua siku ile yule.
Nilivyoona kabisa wewe umeshindwa, imebidi mimi niende nyumbani kwao. Huu mguu umetoka kwao.
Ndio unachokosea wewe. Wewe umempataje pataje yule mwanamke? Mmekutana wapi? Mbona anakuendesha endesha ujue unapata shida na kuonea huruma ujue ndugu yangu.
Yaani kama ni penzi baba, nalitumikia. Yaani nalitesekea, nalifia.
Nilikwambia hatumuwezi. Yule mimi nilikwambia hatumuwezi. Mimi mwenyewe ujue kidogo nilimbelieve ujue. Lakini alichochoonyesha siku ile, yule hatumuwezi.
Baba, ngoja kabadilishe nguo.
Ndugu yangu wewe nenda. Wewe nenda ndugu yangu sawa? Ila sikiliza, unitafute kwa muda wako uje nyumbani. Umenielewa?
Sawa.
Uje nyumbani kwa muda wako tutaongea vizuri. Yataisha, utaenjoy.
Sawa baba.
Au sio?
Sawa.
Haya bwana.
Haya baba.
Yule atakuwa kamtoa Zambezi nini wamekutana Zambezi gudali. Sio mwanamke akwambia kashajiuza, si kashafanyaje unamng'ang'ania. Njoo nyumbani kijanangu. Kase mama. Kase.
Babu.
Mjukuu wangu naye kwa kujifungia. Unalala kutwa nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni unalala tu, unalala tu. Hebu njoo mara moja.
Nakuja babu. Nakuja.
Kuna message hapa nashindwa kuifungua za kuwa pesa hii. Unajua mama yako sometime anatukumbuka kumbuka huko. Hii, njoo mjukuu wangu.
Abeba.
Hebu angalia hii message kwanza, sijui ya pesa. Hebu niangalizie.
Du, mzee, si umekopa umu? Tena unadaiwa shilingi 3,000. Yaani inaonekana ulikopa vocha umu.
Yaani ile nataka nirudishe pesa nilokopa. Nani?
Yaani umu inaonekana
Sasa mjukuu wangu, mimi kuna jambo nataka nikwambie. Nikwambie mama, tena unisikilize kwa makini. Mimi babu yako nimekulea wewe long time. Umenielewa? Halafu nakufundisha maadili mazuri ya dunia hii ya kuishi. Usiwe kama wanaosema nini wale wanasema wanadanga. Eti wanadanga. Unajua kudanga?
Danga ndio najua.
Unajua? Unajua, unasikia?
Babu mimi nitashindwa kujua ambao wanadanga jamani babu.
Ah! Nakukubali we mtoto wa mjini. Sasa masuala ya kudangadanga mimi siyapendi. Umenielewa eh? Mjukuu wangu, kila mtu lazima awe na mwenzie. Mimi nilikuwepo na bibi yako. Bibi yako nilimpenda sana na nilimuoa kwa gharama. Unakuwa kwako, unakuwa na magari, majumba. Hii mjukuu wangu, maisha yanabadilika na kuja kwa mjukuu wangu na mimi unanipa pesa.
Alokuambia kama mimi nataka kuolewa na
Mjukuu wangu, dunia imeisha sasa hivi, lazima uolewe mama. Au ninavyokuambia mimi mchumba wako basi unajua kweli lazima uolewe.
sababu mimi nishakwambia sipo tayari kuolewa, sipo tayari kabisa kuolewa.
Aha, jeuri. Wewe unaleta ujeuri. Sasa sikiliza. Kwa jeuri zako unakwenda kwa mama yako, sitaki kukuona. Chukua kilicho chako.
Babu, wewe tena.
Chukua nguo zako.
Basi nimekubali babu.
Umekubali utaolewa.
Ndio.
Lululu. Leo kwetu lazima tufunge mziki hapa, bonge la goma la Kiswahili. Goma la Kiswahili au sio mjukuu wangu? Hiyo imeisha. Hayo ndio maneno. Sasa nenda ndani kaendelee na shughuli zako, sawa mama?
Babu.
Hii, wewe usiwaze, utakiwa ukubali. Mjukuu wangu huyo mzuri. Hata kimpata mbona kazi anayo. Kila siku vibomu, nipe 10,000, nipe 20, nipe 50.
Babu.
Mwanangu Kapipi, ndugu yangu, mjukuu wangu.
Baba. Shikamoo. Baba. Shikamoo.
Marahaba mjukuu wangu, karibu. Karibu, vua na viatu.
Asante.
Karibu mjukuu wangu. Hii.
Salala.
Hala hala.
Babu umetulia.
Nimetulia hapa, sina pressure, ndani joto.
Bana nikasema kwa sababu mzee Gaga bwana kaniita, ngoja nisije kachelewa.
Napunga upepo hapa.
Swala liloniitia, maana unajua mtu mzima nao dawa.
Nilikuwa nishasahau, kumbe ndo siku ile tulivyokutana.
Nilipokuwa nimetoka kwenye ile homa yangu ile.
Mambo mengi si ndo siku ile kukuta umeloa, umeloa, umeloa na maji.
Sema shida yangu ile. Tatizo ndoa nalo.
Shida mziki mnene CD 700 yule bwana kile kifaa ukiwezi.
Sema tu ana shida ile.
Ukiwezi. Hana mbie ndugu yangu.
Baba nikasema ngoja nikamsikize mzee wangu. Vipi?
Bwana kukuita wewe hapa nyumbani kwangu kuja kukupa ushauri.
Ndio.
Usije ukaniona mbea.
Ndio.
Mimi nakuonea huruma. Umenielewa nikwambie kitu?
Ndio baba.
Yule mwanamke hakufai. Bado kukutoa roho. Lakini hakufai. Hivi hapo unachotakiwa ukapime ujue afya yako. Kwa sababu ushanambia kajiuza yule, sijui kashagawa, sijui umempata wapi, sijui ushamfumania. Sasa cha msingi yule achana naye. Tafuta mke uoe. Utaenjoy maisha.
Sasa baba, vitu vingine ambavyo unaweza kusababisha mimi kasema kama nikutoe kwenye umbea nikuete kwenye masuala ya kina Ashakoko au sio?
Kweli.
Yaani kila siku mwanamke yule yule, shida zile zile, afadhali ya leo kuliko ya jana.
Kweli.
Kila siku shida hazikati kama stendi ya daladala, siti ya dereva.
Matatizo. Okay.
Nitapata wapi mwanamke wa kuoa ambaye ni mtulivu?
Sasa wewe unaonekana mvumilivu. Una moyo wa uvumilivu. Kwa hapa nilivyofikiria, we mjukuu wangu anakufaa. Mjukuu wangu anatakiwa aolewe. Na wewe mvumilivu, utavumilia na kujua wewe mtu mzuri. Kama unamfuata yule alokushinda CD 700. Je, mjukuu wangu si atafaidi au unasemaje? Hii mjukuu wangu atakaolewa.
Kwa hizo promo.
Sio promo. Kwa unasema promo, mimi nataka nikusaidie matatizo. Mjukuu wangu mzuri wewe. Kama hutaki sema. Sikulazimishi nikuache na matatizo yako hapa.
Okay, niko tayari baba.
Uko tayari? Eti promo. Wewe umemwona mjukuu wangu kwanza? Mzuri. Usiseme mjukuu wangu Kase. Kase mjukuu wangu mzuri kama mama yake. Sasa sikiliza. Wewe umejipangaje?
Yaani kama ikiwezekana, kama uko tayari na yeye yuko tayari, unibarikie niondoke naye. Nateseka babu, nina upwiru.
Usiseme masuala ya upwiru. Wewe umejipangaje? Umejipanga vipi? Hii
Baba tutaweka sawa.
babu, hii au wewe kwanza.
Nioe kwanza tutaweka sawa.
Mimi nataka pesa, ndio maana nimemfosia olewe.
Au sawa.
Nataka pesa.
Tutaweka sawa.
Bei gani?
Wewe unataka shilingi ngapi?
Bei gani? Kwa yule pale sikiza ni bei milioni 3. Milioni 3 mtoto yule pale mzuri mweupe.
3.
Hii.
Hiyo unaniuzia, unanikodishia, au ni mahali?
Yaani hiyo mahali, harusi, mkaja kila kitu. Na unaondoka naye moja kwa moja usije naye tena hapa. Hii. Moja kwa moja nenda naye huko mkapate watoto.
Okay, sawa. Niko tayari lakini nijipange kidogo. Si unajua masuala ya kuoa. Alafu pili nimuone mwenyewe.
Lazima umuone.
Nimuone hapo nijue hii kweli milioni 3 haipotei. Alafu mkaja shilingi ngapi? Ili niutoe kabisa leo leo. Ili mkaja.
Mkaja. Mkaja wa babu msuli kama huu. Umsuli unajua ni wa Omani.
Shilingi ngapi?
Msuli kama huu 150,000. 150,000 huo mkaja wa babu.
Okay, sawa.
Hapo sasa ndo naamini kama wewe kweli muoaji.
Sawa, nimuone mwali mwenyewe.
Umuone? Sio kweli. Ingiza kwanza humu hata 150,000. Mimi mwenyewe sijua nina tigo, nina nanili muamala.
Sawa.
Ingiza kwanza humu nijue kama kweli.
Namba.
06 57 22 75 76.
Ndio. Ndio.
Nimeikalili.
Mkaja huko nakuja. Tayari. Tayari.
Basi sijaiona.
Angalia huko, unaangalia kwangu tena.
Ai hapa. Nimeona message hapa. Kwa hiyo taslimu.
Taslimu.
Karibu kijana wangu hapo, nimekuamini.
Asante.
Nimeamini utaoa. Sasa ngoja nimuite umuone.
Sawa baba.
Sawa?
Sawa.
Kijana wangu handsome boy, wewe unanifaa, una moyo mvumilivu.
Sawa.
Kase! Kase mjukuu wangu wewe.
Abe babu.
Njoo mama, njoo. Njoo kuna mgeni kaja hapa.
Babu nakuja.
Anakuja, anakuja. Anakuja.
Njoo mama, karibu kwangu, kaa hapo, usimuogope wewe, sawa mama? Sasa yale maswala ya tuliongea ya kuolewa, muoaji ndio huyu.
Mambo.
Poa.
Namna hiyo mjukuu wangu unachangamka, huyu ndio muoaji. Umemwona mjukuu wangu? Sasa umekubali yale maokoto tulioelewana?
Allah.
Umekubali yale maokoto? Mjukuu wangu hana shida. Basi haina shida. Kama ushamuona inapendeza, au sio? Wewe kajipange, kawalete ndugu zako tuje kumaliza.
Basi jambo la heri mzee wangu.
Au sio? Haya ndugu yangu, karibu.
Haya.
Karibu.
Bye. Bye.
Hii.
Bye salama.
Hii sawa.
Unitoi?
We mwenyeji bwana. We mwenyeji sikusindikizi.
Sawa baba.
Maskini ya Mungu. Mwangalie alivyochanganyikiwa, mapenzi yanamchanganya huyu naye.
Allah.
Babu na akili.
Kaya kanyaga yule.
Kafanya tunakula hela.
Sasa mjukuu wangu. Kwanza hebu angalia. Wewe ndo mtaalamu wangu, genius wangu, hebu angalia kuna kimango katuma kweli.
Babu nakuaminia babu.
Posho. Bei gani? Kanambia kuna 150,000 imeandikwaje?
Babu ni 150,000 babu.
Namba ya siri unaijua wewe. Tukatoe mpunga kwanza tufanye mazingira ya kupiga biriani. Leo tunapika ubwabwa. Wajinga ndo wali wao.
Tuwe na pressure kabisa.
Ndio.
Tuliza monkai babu. Yaani hapa tunakula hela babu.
Nakuaminia mjukuu wangu. Yaani yule hawezi kukuoa wewe. Hapa ndoa hakuna. Yaani mwanaume wa 20 huko ndo anaweza kukuoa wewe. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne tunakula hela.
Babu yangu nakuaminia, babu yangu nakuaminia.
Wa kwanza tunakula hela, wa pili tunakula hela, wa 20.
Kwanza babu huyu anifai babu.
Wewe angalia ndevu zile, ndevu zimekaa. Sasa yule si umri wangu ule akuoe wewe.
Eti babu.
Katoe pesa mjukuu wangu.
Yaani babu sijali. Naenda sasa hivi kutoa hela.
Si uliniomba 5,000?
Ndio.
Chukua kabisa.
Babu anaenda usijali.
Chukua kabisa.
Babu jamaa langu nakuaminia.
Hii. We, umuoe mjukuu wangu mimi nitaishije? Wakati mimi naunga pata kuja mwingine nataka kuoa. Napiga hela, napiga hela. Mbona posho?
Wewe mzee, usikimbie wewe mzee. Usitafute ugomvi na mimi. Simama hivyo hivyo. Naomba njoo. Au nikufuate kwa heshima yako, naomba nikufuate. Wewe mzee, ukikimbia na kugonga jiwe.
Mama sio mimi. Mziki mnene CD 700 hatukuwezi. Nisamee mama, sio mimi. Sio mimi.
Wewe umeulizwa kitu gani? Mbona hujawahi kujimaliza?
Nakujua.
Nisikilize. Unauona huu mguu? Na mtafuta huyo paka mwenzio, huyo shoga yako, huyo rafiki yako na kutuma.
Ndio, ndio.
Si unanielewa?
Unanituma.
Kamwambie hivi, mziki wangu na wa kwake. Sijui unanielewa?
Nakuelewa, nakuelewa.
Ili uishe, namtaka mtoto wangu na si kingine. Alafu wewe ndo unajifanyaga shushushu. Ipo yako ndefu kazi kuchungulia maisha ya watu. Nakutuma sawa? Kwa ukamwambia shoga yako, mara mwenzako.
Ndio.
Si kama unanielewa?
Nakuelewa, nakuelewa.
Akiona hii sura inataka mtoto. Aiza nijue mwanangu yuko wapi. La sivyo, naanza na wewe namalizana na yeye. Sio kama unanielewa?
Mimi unanisingizia tu, simjui, simjui kapipi unanisingizia.
Nenda kamwambie nishakutuma. Wewe mzee wewe unazingua, unajua alafu wewe mzee wewe, nitakuja nikuue. Mwangalia miguu yake kama barida za nanili vile. Na midevu kama fagio la chooni. Wanaenda hivi.
Mbona upatikani vipi?
Simu iko chaji.
Okay. Mbona piga simu sana vipi?
Nilikuwa na maongezi na wewe.
Nakusikiliza.
Hivi Kibomo, tunaoana lini? Unajua mahusiano yana muda mrefu sana. Unajua mimi nimeshachoka.
Si ndo najipanga lakini hapo.
Wewe utajipanga mpaka lini?
Cancel.
Be.
Yaani mimi nataka kukuoa nikiwa na maisha sahihi, nikiwa nishapata labda kila kitu. Sitaki uje baadaye alafu ukaanza kunililia shida. Sitaki.
Hivi kibao mpaka lini? Kila siku nyumbani nawapiga kalenda. Yaani nitavumilia mpaka lini? Mwisho wa siku utakuja kunilaumu.
Ah.
Unajipanga, unajipanga kila siku unajipanga hivyo hivyo.
Sikiza nikwambie kitu. Mimi kukuoa lazima nikuoe. Ila tu yani kwamba kuna mambo hajakaa sawa. Si unanielewa? Yaani usiforce kitu ambacho hakiwezekani afu mwisho wa siku kija kikaleta madhara baadaye.
Hivi unajua kama kila siku nyumbani nawapiga kalenda?
Za saizi.
Hebu tuondoke basi.
Wewe unamtafutia matatizo. Matatizo umeniletea. Umeona yule mwanamke umemwambia nini? Umemwambia nini mwanamke kanipiga kanikimbiza, umeona ipua? Ishavunjwa ikaivuta namna hii. Sasa sikiliza, usinitie kwenye matatizo na yule mwanamke anapiga ngumi wewe. Niangalia.
Wewe hebu ngoja. Ngoja.
Unasemaje?
Unajua mimi nani yako?
Wewe nani yangu? Nani yangu?
Unajua mimi nani yako?
Wewe sijui nani.
Mkaja 150,000 nimetoa. Mtoto mpaka sasa hivi anagawa utamu barabarani. Uliniambia kwamba mtoto ana sifa zote, ana CV zote. Huyu mke wa pili anaenda kuwa mke wa tatu.
Wewe jiheshimu.
Bado malaya.
Jiheshimu.
Mjukuu wako malaya kweli?
Je, unanitukana ujue?
Naomba mkaja wangu mapema.
Eti mkaja.
Please. Nahitaji mkaja wangu.
Mkaja wako ulimpa nani? Ulimpa nani mkaja wako?
Nirudishie hela yangu.
Kinachoenda kwa mganga akirudi.
Wewe sikiliza mzee, sikiliza, nisikilize vizuri. Sijawahi kuonesha ubabe wangu au ukatili wangu, la sivyo patachimbika hapa.
Unafikia hatua hiyo?
Nahitaji 150,000. Mwanao ndo wale wale.
Achia wewe, toka zako ko. Yule unamshindwa atakoniweze mimi unaumwa nini? Kase! We Kase we! We Kase!
Babu.
Njoo, njoo.
Nakuja babu.
Kase umefanya nini Kase lini mjukuu wangu umefanya nini? Eh? Umeanza lini mambo haya?
Mbona umekuja kwa hiyo?
Ah!
Babu.
Yeye moto, mke wake moto. Eh? Umefanya nini mjukuu wangu? Umekutwa uchochoroni huko.
Babu ana mke?
Ah, ana mke yule.
Yeye anakuja kunitolea hapo mahali ana mke?
Hii kakukuta uchochoroni, sijui anasema ndevu zimemchachamaa namna hii, ana hasira kanikunja. Nusu anipige.
Sasa babu.
Anataka mkaja wake, anataka pesa yake, umeharibu.
Sababu mimi nimeharibu nini? Mtu wangu alikuwa ameniita kule nilikuwa na maongezi naye.
Kumbe ushaanza kwa na watu eh. Umeanza. Sasa tutafanyaje? Anataka pesa yake. Eh? Na pesa tumetumia.
Babu, sikia nikwambie. Mimi nitamtuliza.
Kweli?
Wewe usio na pressure. Yaani akija kwa juu juu, mimi namtuliza.
Na kuaminia mabinti wa siku hizi magenius. Unamlegeza oh.
Yaani wewe usijali babu, usiwe na pressure kabisa. Yaani sio pressure.
Au sio? Unamwambia usijali, we mpenzi wangu nakupenda utanioa.
Yaani unajua mimi nampetipeti kama namna hii.
Alafu unamwambia ongeza hela nyingine. Au sio?
Babu yaani ndo usijali, babu wa jamaa wangu.
Nakuaminia mjukuu wangu Kaselini.
Yaani usijali kabisa.
Mtoto wa mjini.
Yaani usijali.
Hiyo imeisha. Hiyo imeisha uhakika.
Yaani imeisha kabisa.
Sawa, umepika.
Babu nishapika.
Na ubao manake babu yako kona ya kwanza, kona ya pili, kona ya tatu nimekuigwa.
Yaani usijali. No. Yaani usijali, yaani akija na pressure hapa mimi nitamtuliza.
Sawa, fanya mazingira tule ugali.
Ah, basi babu ngoja niangalie.
Fanya mazingira mjukuu wangu.
Sawa.
Na wewe upunguzaje huo umalaya? Wewe naye kama mamako.
Hebu share, mpe kampani. Eh bwana, subscribe, Kapipi Comedy. Eh bwana.